Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa min al-a'mali salihah, na miongoni mwa matendo mema ya kukithirishwa katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, at-takbiru, ni kuleta takbira kwa siaghi zake mbalimbali, kwa yale matamko yaliyokuja ya hizi takbira zinazoletwa katika ayyamul ashr. Wa min al-a'mali salihati, na miongoni mwa matendo mema at-takbiru ni takbira, kumkabiri Allah na kumuadhimisha. Fayustahabu at-takbiru, na kumependezeshwa, kumekokotezwa kuleta takbira Allahu akbar. Watahmidu, na kuleta tahmidi pia kumependezeshwa. Watahlilu watasbihu, na vile vile tahlili na tasbihi, vyote hivyo vimependezeshwa na vimekokotezwa katika masiku 10 ya Dhulhijja. Al-adhkar hizi ni dhikri na nyiradi, tutakiwa tukithirishe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja kwa kuleta takbira na tahmid, alhamdulillah walillahi alhamd, watahlil la ilaha illa Allah, watasbih subhanallah subhanak, na mfano wa adhkari hizi imependeza kukithirisha. Sheikh anasema fayustahabbu at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlilu wat-tasbihu ayyam al-ashr, na kumependezeshwa kuleta takbira na tahmid na tahlil na tasbih katika masiku 10 ya Dhulhijja. Wa idharu dhalika, na kulidhihirisha hilo, si kuleta tu, bali kumependezeshwa kulidhihirisha hilo. Wa yustahabbu idharu dhalika, wa idharu dhalika, na imependezeshwa kulidhihirisha hilo la hizo takbirat wal adhkar fil masajidi, kulidhihirisha hilo katika misikiti, watu wakaleta hizi adhkari na takbirati kwa sauti katika misikiti, wal manazili, na katika majumba, waturuqat, na katika njia wanazopita watu, wa ghairiha, na yasiyokuwa maeneo hayo, katika viunga mbalimbali. Imependezeshwa kadhalika kupitia sunna kudhihirisha hizi takbira. Nyanyua sauti yako kwenye kumkabiri Allah, kwenye kumhalil, kwenye kumhimidi, kwenye kumsabih. Hilo ni sunna. Wala usilete takbira hizi kiunyonge, inakuwa muoga muoga bwana. Nyanyua sauti yako kwa kuwa unamuadhimisha Allah. Watu waovu hunyanyua sauti zao wakizungumza uovu wao, si ndio? Kamkuta mtu anatembea njiani anaimba, kipokeo chake, mziki wake, anaimba mwenyewe, au amewasha redio yake na anafuatisha mdundo anaimba, wala ana story na mtu. Wengine juu ya baskeli na miziki yao, kwenye mabajaji, kwenye magari, hawana wasiwasi. Alafu wewe Muislamu katika masiku kama haya unaogopa kutembea ukileta takbira, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanak subhanak Allahumma wa bihamdik, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Unaogopa, unaona haya tuonekana mtu wa dini. La, usiogope bwana, ni jambo la sunna kufanya hivyo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyakuwa ametukuka, liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. سورة الحج آية 28. Aya hii inazungumzia Sehemu ya fadhila za kumdhukuru Allah katika haya masiku ya Dhulhijja. Liyashhadu manafi'a lahum, kwa ajili wayashuhudilie manufaa yao kwa wao kwenda haji. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na walitaje jina la Allah katika masiku maalumu, ashru Dhulhijja, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya kile ambacho wamewaruzuku wao miongoni mwa wanyama wenye kufugwa. Sheikh anasema wa jumhurul mufassirin, na jumhur ya wafasiri wa Qur'an, bimaana kundi kubwa la ulama tafsir, ala anna al-ayyam al-ma'lumat, wamekwenda juu ya kwamba hakika masiku maalumu hiya ayyamul ashri min Dhulhijja, nayo hayo ni masiku 10 ya Dhulhijja. Na tuliona kwamba tafsiri hii vile vile imepokelewa an turjumani al-Quran wa huwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hivyo wanawazuoni wengi wanaona kwamba masiku maalumu kwenye aya hii ya suratul Hajj ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Sheikh anasema waqad marra ma'ana qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika imepita huko nyuma pamoja na sisi qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi inayotajwa hapo tumeisoma pale mwanzoni kabisa, rawahu Ahmad, kadhalika al-Allama al-Albani kaitaja katika Irwaul Ghalil min hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, si ndio? Imepita pamoja na sisi kauli yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faakthiru fihinna, na kithirisheni katika hayo masiku 10 ya Dhulhijja, min at-tahlili, katika kumhalili Allah, la ilaha illa Allah, hiyo ndio tahlili, watakbiri na takbira, watahmidi na tahmid. Hadithi hii imetangulia nasi hapo nyuma, inahimiza kukithirisha kuzileta dhikri katika masiku haya, faakthiru.